Fred Matiang'i, ndugu yangu Fred Matiang'i. Matiang'i, umefanya makosa kubwa kubwa kabisa, umefanya makosa kubwa. You are a junior officer. You are a junior officer. Bill Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta wakakaa chini wakaunda serikali, wakachagua wewe ukuwe minister ama cabinet secretary. Hao wawili wameongea leo vibaya na umekosea watu wengi. Sitaki kuongea vibaya, lakini nakwambia umefanya makosa kubwa. Naibu wa Rais Bill Samoei Ruto amechaguliwa na wananchi. Wewe ni kukuwa appointed. Iko tofauti mbili. Wewe na Kiunjuri mwenye amefutwa kazi juzi, the former CS for Agriculture, Kiunjuri, hakuna tofauti. Wewe ni kama uko kwa kibarua, kazi yako sio permanent, ni kibarua tu. Unaweza futwa kazi wakati wowote. Umekosea kusema naibu wa rais alisema vizuri kupitia kwa ministry mwenye unasimamia ya interior, maaskari na kupitia kwa Uhuru Kenyatta munatumia mamlaka vibaya, au masenators kuhangaisha hao, kuwashika ndio Uhuru apitishe vile anataka hii bili ya kugawa pesa. Hii ilikuwa makosa kubwa. Sitaki kucuss, I don't wanna cuss, lakini nasema ukweli mtupu. Matiang'i, umekosea kabisa, umeumiza roho za wengine kama mimi Kassim Mcholi. Umefanya makosa kubwa kusema ati naibu wa rais alisign. Alisign, you are a junior person. Saa hii Uhuru Kenyatta akunywe pombe mingi vile anakunywa na avute bangi mingi akufe. Huyu Bill Samoei Ruto, huyu Bill Samoei Ruto atakuwa sworn in kama rais wa tano na atakuwa your president, lakini hutakuwa akiunda serikali, akitengeneza cabinet yake, hautakuweko. Kibicho hatakuweko, lakini mtu mwingine atakuweko. Bill Samoei Ruto, kama huyu Jamson Wanjohi Kinyua akufe tu hivi, Bill Samoei Ruto atake over, atakuwa president wa Jamhuri ya Kenya, atakuwa president wangu mimi mwenyewe Kassim, atakuwa president wako na atakuwa president wa Raila Amolo Odinga, atakuwa president wa huyo Kibicho. Wewe hutakuwa president, yeye atakuwa president na atasimamia nchi, lakini utafutwa kazi asubuhi na mapema, hautakuwa CS. Na saa zingine ile makosa umefanya kuua Wajaluo wakati wa hii election ya 2017 sana sana, unaweza kuwekwa ndani. Enda polepole, sijui unaweza kuwa na akili timamu, lakini vitu vingine haufikirii. Think of your future, think of tomorrow. Huyu Bill Samoei Ruto ndiye anabeba nchi. Wakikuyu wote wanampenda, watampigia kura. Wameru, Waembu wote, Wasomali wote, wakina Aden Duale wote, wale Wasomali wote, Waswahili, hata wale wako Coast, sababu Raila mwenyewe amekosea, ametuma Raila mwenyewe anataka makaunti yote hata ya Mombasa wanyang'anywe pesa zipelekwe Central, zipelekwe Kiambu kwa Uhuru Kenyatta. Hakuna. Western ni Bill Samoei Ruto ana control, hata Nairobi, hata Wakamba hawezi pigia Raila kura. Wewe Lazima uwe unafanya math, sijui umesoma aje wewe Matiang'i. President ni Bill Samoei Ruto, upende usipende. No way unaweza ibia Bill Samoei Ruto, sio mjinga. Ako on top of you, is very smart. Huwezi kumuibia, yeye sio Raila Odinga kuibiwa kura. Umeongea vibaya na nimekasirika. Ati naibu wa rais alisign sababu ameongea vibaya juu ya wale masenators wameshikwa. Si wameshikwa vibaya. Sasa kama Malala alikuwa mtu wa Raila, alikuwa anapenda Raila. Juzi niliona amesimama vizuri. Yeye ni mtu wa Ruto. Western ni Ruto. Wamekosea sana. Matiang'i, your time is coming. Wewe utaumia kwa maisha yako. Haki ya Mungu na wasema hivyo kweli. Ile umetumika vibaya na Uhuru Kenyatta, wewe ndio utaumia. Hakuna mwenye, hata Mkikuyu mwenyewe anapenda huyu Uhuru Kenyatta. Ni shetani ya mtu. Huyu mtu ametuibia left and right kama baba yake, na nimerepeat. Mwizi hatari, Simbiri Nyamwibi ni huyu huyu jamaa. Ativu number 1 ametusumbua ni huyu jamaa wa Uhuru Kenyatta huyu. Huyu ndio mwizi hatari, jamaa mbaya zaidi, dangerous person. Bill Samoei Ruto sio Raila Odinga, nimeonya wa Kenya. Ni hatari, huwezi iba kura yake, ako smart, ako on top of everything. Saa hii amejinyenyekea, yeye hataki maneno mingi. Ni mtu anapendwa na kila mtu. Matiang'i, your days are coming. Mi naona ukifungwa maisha. Haki ya Mungu, mi naona hivyo. Na wengine wakina Kibicho, Atwoli kazi yake itaisha. Au kasichana ameoa, mi naona mwanaume mwingine akichukua yeye. Murathe ni jela. You belong to jail. Hiyo gengi ya kusema ati ni system, ati ni deep state, hiyo gengi tutamaliza na mtaenda jela. Hata huyu Uhuru Kenyatta. Watch my mouth, watch my words. I, Kassim Joy, I approve this message. Thank you.